Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao walienda kupambana kwa ajili ya kuweza kuitetea taifa letu. Hivi ndivyo wanavyowasili wachezaji hao, na ikiwa ni sehemu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutoa usafiri wa bure wa kwenda pale nchini Morocco na kubeba hiyo ndio ndege ambayo imebeba wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa inawasili hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Terminal 3. Hivyo ndivyo ndege inavyotoka. Siku ya juzi hii ilisafiri kuelekea pale katika jiji la Rabat na kuweza kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kishamba Media tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa update zote ambazo zinazojiri hapa. Hiyo ndio ndege ambayo imebeba wapambanaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Air Tanzania, the Wing of Kilimanjaro, moja kati ya usafiri ambao tunajivunia wa Tanzania, moja kati ya usafiri ambao tunajivunia sisi kama Watanzania. Mama Suluhu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye siku ya juzi kuwafuata wapambanaji wetu hawa kwa kuthamini kile walichokifanya katika michuano ya AFCON 2025. Bwana, hizi ni ripoti za Kishamba Media. Tuko ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, na hivi ndivyo wapambanaji wetu wanavyotua ama wanavyowasili hapa katika uwanja wa ndege. Bombastic kabisa, Air Tanzania, the wing of Kilimanjaro. Air Tanzania ikiwa imebeba wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Air Tanzania ikiwa ndio jivunio letu. Humo ndimo wachezaji ambamo wamelala kutoka katika jiji la Rabat kuja katika jiji la Dar es Salaam. Mtanzania, timu ya taifa ya Tanzania ambayo imeishia katika hatua ya 16 bora ya michuano ya AFCON 2025 ndiyo hiyo inayowasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Ripota wako Azamu, nimekuwa mtu mmojawapo ambaye ninakusogezea taarifa hii kuweza kuipata kwa sababu ya kile ambacho tumekifanya pale nchini Morocco. Tuko hapa kama Kishamba Media, nyuma ya kamera picha ngapu kabisa unaipata kupitia director Moji. Tuko hapa nembo ya Kishamba Media kuweza kukupa kile ambacho kinachoendelea hapa, na hiyo ndio ya kwetu, na hiyo ndio ndege yetu, na huo ndio usafiri wetu, na humo ndani amebebwa Miguel Gamondi na jeshi lake la timu ya taifa ya Tanzania, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Ibrahim Bacca, wakina Samata Msuva na timu ya taifa ya Tanzania. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo akiwa na rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia akiwa na kocha Miguel Gamondi akiwepo hapa na namuona hapa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kocha wa timu ya JKT Tanzania Ahmed Ally naye yuko hapa ikiwa ni sehemu ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji wakiwa wanatelemka kwenye ndege hii ambayo imetua sasa hivi hapa, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imesha wasili hapa, na haya ni mapokezi ambayo sisi kama Kishamba Media tunakusogezea taarifa zote zinazoendelea hapa. Bwana, mimi ni ripota wako Azamu, niko na director Moji, tukiwa tunaipokea timu ya taifa ya Tanzania, kocha Miguel Gamondi, Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia Wallace Karia namuona hapa waziri wa ZFF yeye naye yuko hapa, Ibrahim Bacca pamoja na wachezaji wote wa taifa ya Tanzania wakiwa sasa wanashuka kwenye ndege namna hiyo na tayari kupokelewa hapa na maelfu ya Watanzania ambao wamejitokeza hapa. Huyo ni Wallace Karia, rais wa TFF, akiwa na pia na mikono hivyo na viongozi wa wizara ambao wamejitokeza hapa katika mapokezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kocha Miguel Gamondi, huyo ni Wallace Karia, hagi zikiwa ni nyingi hapa, pongezi zikiwa ni nyingi. Kocha Miguel Gamondi naye akipongezwa kwa kuipeleka Taifa Stars kwa mara ya kwanza katika hatua ya 16 bora ya michuano ya Kombe la Mataifa Huru ya Afrika, yani nazungumzia AFCON. Kocha Miguel Gamondi master mwenyewe huyo hapo tayari anabishatua. Bwana huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia namuona Ahmad Ali, huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, kocha msaidizi. Namuona hapa wajumbe mbalimbali wa timu ya taifa, lakini Ibrahim Bacca mmoja kati ya wachezaji ambao wamekiwasha sana katika michuano hii ya AFCON. Wachezaji wa timu ya taifa wakiwa wanateremka hivyo na viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao wametokea pale nchini Morocco. Bwana hapa Makumbato Kevin John, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekiwasha kweli kweli katika michuano hii. Bwana, hiyo ni timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inawasili hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere. Bwana Kibu Dennis Prosper naye yuko hapa, mambo ni mazuri kweli kweli. Hichi ni kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kikiwa kinawasili hapa. Baba Esther, Shomari Kapombe naye yuko hapa. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inawasili kwa namna yake. Tunatoka AFCON tukiwa katika hatua ya 16 bora tukitolewa na wenyeji timu ya taifa ya Morocco, ambapo changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Faisal Salum mfungaji wa bao la kusawazisha katika timu katika mchezo baina ya Uganda. Bwana Simon Msuva naye yuko hapa, mchezaji pekee ambaye amerudi na tuzo ya mchezaji bora wa mechi Simon Msuva bwana, hao ndio wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Dickson Job yuko hapa, naye Kibabage yuko hapa, bwana Mohamed Hussein naye yuko hapa. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri kweli kweli. Njoo tuongee kuna